Kichwa cha somo nimekipa maisha yako ni matokeo ya ufunuo ulionao. Maisha yako ni matokeo ya ufunuo ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nasikiliza shuhuda nikaa nashangaa, kuna vitu vilikuwa vinaongelewa ndo sehemu ya kitu ambacho naenda kukifundisha. Kuna watu umesikia kabla hawajapona walichokuwa wanaumwa, mwingine kasema aliota anatapika na hicho anachotapika kimewekwa sindano na madrip, na baada ya kuota kwamba ametapika hicho kitu, from there ule ugonjwa uliokuwa unamsumbua ukawa umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akazungumza aliota amechomwa na mwiba, na baada ya kuamka akapata shida kwenye hayo maeneo. Sasa ninachokufundisha leo ni kitu muhimu sana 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 sana, na nina uhakika sana ukinisikiza vizuri, baada ya hapa kitakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kitakusumbua ili upatafute majibu. Amen. Naomba nisomee kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa 16, nisomee mstari wa 13 mpaka 18.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Msomee mpaka 18.
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia hiyo mistari ndio ambayo tutasimama nayo leo. Tutaiangalia kwa taratibu kabisa. Naamini kuna kitu Roho Mtakatifu ataenda kuzungumza na wewe. Nikisoma ule mstari wa 13, kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 13, anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Huyu ni Yesu. Ameenda huo mji unaitwa Kaisaria Filipi, na alipofika kwenye huo mji akakaa na wanafunzi wake, akaanza kuwauliza maswali. Na moja ya maswali aliyowauliza, akawauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Ukiona Yesu anauliza, sio kwamba hajui. Popote ukiona Mungu anauliza, sio kwamba hana hizo information, ila jibu lake litakuja kutusaidia sisi. Kwa Yesu akasema, embu niambieni, maana mimi niko pamoja na nyinyi, lakini siko pamoja na watu wengine. Je, watu wakiniona wanasema mimi ni nani? Soma mstari unaofuata. Yesu akapewa jibu ya swali ambalo ameuliza. Wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mojawapo wa manabii. Mmoja wa wanafunzi wake akasema, Watu hunena, wengine wanakuita Yeremia, wengine wanakuita Yohana, wengine wanasema wewe ni mmoja kati ya wana wa manabii. Kitu kimoja kizuri cha kushangaa hapa, kumbe Yesu alikuwa anajua kuna namna watu wanavyomuita, ndio maana akauliza. Yesu asingeuliza swali asilolijua. Na ndio maana hata wakati wanamjibu wakaelezea namna ambavyo watu wanamuita. Wengine wakasema wewe ni Elia, wengine wakasema wewe ni Yeremia, wengine wakasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Nilipokuwa nasoma hapa nikashangaa sana. Kumbe wakati Yesu anatembea na akijiona yeye ni Yesu, kumbe kuna watu walikuwa wakimwangalia hawamuoni kama ni Yesu, wanamuona ni Yeremia. Kuna watu walikuwa wakimwangalia wanamuona kama Yohana Mbatizaji. Wengine wanamuona kama mmoja wa wana wa manabii. Manake hata Yesu alipomfufua Lazaro, kuna sehemu watu walisema Yeremia kamfufua nani? Lazaro. Yesu alipotembea juu ya maji, manake kuna watu hawakumuona Yesu akitembea juu ya maji kama Yesu, walimuona kama Yohana akitembea juu ya maji. Manake nini? Manake paka Yesu alipokuwa anakufa, kuna watu walikuwa hawajui kama aliyekuwa anakufa ni Yesu. Walijua ni mmoja kati ya haya majina yaliyoitwa. Na hichi kitu ni cha hatari sana. Ukifeli kumu-identify Yesu kwenye maisha yako. Kuna wakati unaweza ukapata kazi, alafu badala ya kumuona Yesu aliyekupa kazi ukamuona bosi wako. This is very dangerous. Kuna wakati ambapo Yesu anakuponya, badala ya kumuona Yesu amekuponya ukaweka jina la mtumishi unayempenda. Na ni lazima uwe makini sana. Popote ambapo anatakiwa Yesu atambulike, ukiweka mtu mwingine pasipo yeye, kuna uwezekano mkubwa sana ukapoteza hicho kitu. Kwa sababu katika hicho anayetukuzwa sio yeye. Ndio maana sisi kama watumishi wa Mungu kila wakati tukiwa peke yetu tunaomba, tunaambia Mungu, popote majina yetu yanapotamkwa likakae jina lako. Kwa sababu unapomuona mtu na sio yeye, cha kwanza unaleta ugomvi usiokuwa kawaida kati ya Yesu na huyo mtu. Lakini cha pili unaweka hatari kwenye kile kitu ambacho Yesu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu akauliza, wanasema mimi ni nani? Vitu vikitokea kwenye maisha yako unamuona ni nani aliyekusaidia hivyo vitu vitokee? Listen to me, haijalishi Bella kama ametoa prophecy sijui ya namna gani na ikakusaidia kuvuka, yeye sio Bella, hata yeye kasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi John akuombee ukafunguliwa ulikuwa kwenye mavifungo gani, bado aliyefanya hicho sio John. Kumacknowledge John kama ndio mwisho wa kile kitu kutokea, unamweka mahali pagumu mtumishi, lakini pia hata deliverance yako unaiweka mahali pagumu. Sasa baada ya Yesu kuwauliza watu wanasema nini juu yake, hakuishia hapo. Mstari unaofuata, mstari wa 15, akasema akawaambia, Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Sawa, huko nje hawajui, lakini nimekuwa na nyinyi kwa muda mrefu sana. Nyinyi mnanijua mimi kuwa ni nani. Unajua, wamekaa na Yesu siku zote, asubuhi mpaka siku ya kwanza, miaka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, afu anakuja kuuliza hilo swali. Lazima utajiuliza. Mtu umekaa naye na unajua unamjua, kwa nini anakuuliza hilo swali? Ni sawa wewe unafahamiana na mtu hapa na rafiki yako muda mrefu, alafu anakuuliza mimi ni nani? Akawageukia wanafunzi wake akawauliza, sawa, hao watu wote wanatamka hivyo, je, nyinyi kati yenu nyinyi 12, mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16 naomba nisomee.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Rudia tena.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Kile kwa nasoma maandiko, Petro waga ananifurahisha sana. Swali hakuulizwa Petro. Lakini kuna namna tu Petro akiwepo lazima yeye atawahi. Swali waliulizwa wanafunzi 12 kwamba mimi ni nani? Katika wanafunzi 12 hakuna aliyekuwa na uwezo wa kuwahi zaidi ya Petro. Peter alikuwa wa kwanza kujibu. Unajua kujiona kwenye maisha yako kuna watu ambao kila wakati wao ndo wa kwanza. Mkienda sehemu ngeni inahitaji dakika 5 tu, unaweza kumpeleka sehemu kumtambulisha, afu baadaye yeye akaanza kukutambulisha wale watu. Wako watu wa namna hiyo, ndivyo walivyoumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akaulizwa, sasa nyinyi mnasema ni nani? Ona kitu Petro alikijibu. Simon Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Angalia, Peter hajajibu akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Alisema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye. Manake kuna utofauti wa Mungu aliye hai na Mungu asiye hai. Anamzungumzia kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Lakini huyo Mungu ambaye ninamzungumzia mimi, he is an active God. Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya vitu na vikatokea. He's a living. Huyo Mungu yuko alive. Huyo Mungu anaishi. Manake kuna miungu lakini hiyo miungu haishi. Lakini ninachokijua kwako wewe, wewe ni mwana wa Mungu. Na huyo Mungu anaishi. Kuna miungu mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa nasoma hapa, kuna watu wanamjua Mungu lakini hawamjui kwenye eneo la kuishi kwake. Kuna watu mpaka leo wakisoma Biblia wanamjua Yesu kwenye Biblia, hawajamuona kwenye uhalisia wake. Ndio maana kuna watu Hawawezi kuelewa shuhuda zinazotokea kwa sababu kwao Mungu sio halisi. Mungu aliye halisi au Mungu aliye hai ni Mungu asiye na mipaka. Ni Mungu anayeweza kujihusisha na maisha yako katika uhalisia. Ni Mungu ambaye unaenda hospitali, wanacheki, wanaona kuna kansa. Vipimo vyote vinaonyesha kuna kansa. Unaenda kwenye madhabahu, unakutana na Mungu aliye halisi. Unarudi kwa vipimo vile vile, wanachukua aina ile ile ya sehemu ya mwili wako, wanapima, alafu wanakuta hamna kansa. Huyo ndio Mungu ambaye anaishi. Kwa Petro akasema, wewe ni Kristo mpakwa mafuta, mwana wa Mungu aliye hai. Watu wanayemjua Mungu aliye hai, hata maombi yao waga yanakuwa kama ni ukimsikiza mtu anayemjua Mungu aliye hai, maombi yake unaweza ukafikiri kachanganyikiwa. Wanaweza wakafanya declaration, ukizisikiliza unahisi milembe inamuita huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu wewe kwenye hilo eneo huoni uhalisia. Na nisikilize, lazima ujifunze kumuona Mungu akijifunua kwenye maeneo tofauti tofauti. Kuna watu ni jasiri tu kumuomba Mungu kwenye eneo la mapepo, lakini hawawezi kumuomba Mungu kwenye eneo la uchumi. Na kuna watu wako vizuri kumuomba Mungu kwenye eneo la uchumi, lakini haamini kama Mungu anaweza kumpa mume au mke. Kwa habari ya kazi hana shida, hata timuliwe leo, kesho anafunga tatu, kweli anaitwa na HR, anafanya interview, anaingia kazini. Kwenye hilo eneo kwake Mungu ni halisi, ni hai. Lakini kuna eneo ambalo Mungu hajajifunua kwake. Kwa nini hajajifunua? Kwa sababu bado hajamjua kwenye hilo eneo. Sasa ona kitu Yesu ambacho anakijibu, na katika hili ndipo ambapo tutasimamia hapo. Mstari wa 17 nisomee.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Ona Yesu anasema, heri wewe Simeon Bar-yona. Heri wewe Simeon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu, haisemi mwili au damu. Nataka uangalie maandiko hapo, anasema kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Heri wewe Simeon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, ila Baba yangu aliye mbinguni. Ukisoma sentensi hii ya Yesu, kuna vitu utaviona kwenye hii sentensi. Anasema mwili na damu havikukufunulia hili. Manake kumbe kuna ufunuo.
unaoweza kuja kupitia mwili, na kuna ufunuo unaweza kuja kupitia damu. Kwa sababu asingesema mwili na damu havikukufunulia hili kama mwili na damu havina uwezo wa kufunua. Hawezi akakataa akasema havikukufunulia kama hivyo vitu havina uwezo wa kuleta ufunuo. Maanake kumbe kuna ufunuo unaoweza kuleta na mwili, na kuna ufunuo unaoweza kuletwa na damu, na kuna ufunuo unaoweza kuletwa na Baba wa mbinguni. Sasa anamwambia Simeon Bayona kwamba kwa namna hii ulioisema wewe, nikikuangalia katika ulimwengu wa roho, sioni mwili ukikupa ufunuo, na wala sioni damu ikikupa huu ufunuo, ila ninaona Baba wa mbinguni akikupa huo ufunuo. Kwa hiyo kuna vyanzo vitatu vya ufunuo. Andika hicho kitu. Kuna vyanzo vitatu vya ufunuo. Chanzo cha kwanza cha ufunuo ni mwili. Chanzo cha pili cha ufunuo ni damu. Chanzo cha tatu cha ufunuo ni Mungu aliye hai. Kila ufunuo unatoka kwenye hii misingi mitatu. Hizi ni source za huo ufunuo. Na maisha yako unayoyaishi sasa hivi, nimekuambia maisha yako yanategemea na ufunuo ulionao. Maisha yako unayoishi sasa hivi yanaweza yakawa yametokana na hii misingi mitatu. Mmojawapo unahusika na maisha yako. Inawezekana ikawa ni mwili, inawezekana ikawa ni damu, na inawezekana ikawa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simeon alipojibu, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, kuna namna Yesu alivyoisikiliza ile sentence, moja kwa moja akatrace source, akaona chanzo cha huo ufunuo juu yake. Na alipoangalia chanzo cha huo ufunuo akamwambia, Simeon, wewe si damu wala si nyama au mwili vilivyokufunulia hili. Hili limetoka kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ngoja tuendelee mstari uliopita, afu tutarudi kufanyia kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari unaofuata, akasemaje?
Mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Akasema, wewe Petro, mimi ninakwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na malango, sema malango ya kuzimu Hayatakushinda. Na ukisoma vizuri anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sema langu. Ukisoma tu kwamba nitalijenga kanisa, kuna kamaana kanapotea. Anasema nitalijenga kanisa langu. Maana kuna makanisa mengi. Ila juu yako nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Swali la kujiuliza, mwamba ambao Yesu atajenga kanisa lake na hilo kanisa malango hayatalishinda, huo mwamba ni nini au ni nani? Wanathiolojia wamebishana sana. Wengine wamesema mwamba uliokuwa unazungumziwa ni Petro, kwamba Mungu kupitia Petro atalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda. Haiwezekani akawa ni Petro. Petro, kama Yesu angekuwa anamaanisha kwamba juu ya Petro au Petro ndo mwamba na akilijenga malango ya kuzimu hatayashinda, Petro alikuwa hahitaji kushindana na malango, hata upepo tungempuliza. Petro ni mmoja kati ya wanafunzi ambao walikuwa very weak. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari zake, he was very weak. Kwa hapa Yesu alikuwa azungumzi kwa habari ya mtu. Kumbuka sababu ya kusema juu ya mwamba huu ni kwa sababu ya ufunuo wa kwamba wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Yesu alikuwa anazungumza, anasema juu ya ufunuo unaotoka kwa Mungu, juu ya ufunuo ambayo asili yake ni Mungu, nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Juu ya ufunuo ambao huo ufunuo umetoka kwa Mungu aliye hai, juu ya huo ufunuo nitaliweka kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Sikiliza, nimekuambia kuna milango mingapi ya ufunuo? Manake kwa maana nyingine Yesu anasema hivi, siwezi kuweka kanisa langu juu ya ufunuo ambao chanzo chake ni damu. Wala siwezi kuweka kanisa langu ambalo chanzo chake ni mwili. Maana chochote kitakachowekwa kwenye ufunuo unaotokana na damu au unaotokana na mwili, malango ya kuzimu yana uwezo wa kulishinda. Lakini kwa mwamba huu, huo ufunuo Petro, kwa sababu nimeuona asili yake ni kwa Mungu Baba, kwa mwamba huu, kwa ufunuo huo ndipo nitakapojenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Manake ni nini? Manake kanisa lolote lililoanza kwa ufunuo uliotoka kwa Baba, hakuna malango ya kuzimu yatakayoweza kulishinda. Ndio maana hata siku moja usiwe frustrated ukisikia watu wamefunga kanisa au ukisikia mtu kaacha huduma. Kabla haujaumia, nenda kajiulize ufunuo. Ufunuo ulikuwa umetoka wapi mpaka malango ya kuzimu yakaushinda? Maana tuna assurance ya ufunuo wa aina moja unaotoka kwa Mungu Baba, kwamba ya namna hii Waga haishindwi. Nasikiliza, haisemi hawatashindana, haisemi hawatapigwa, ila inasema hawatashindwa. Kwa hiyo unaweza ukaona huduma inayumba sana, lakini kama ufunuo wake ni kutoka kwa Mungu, hiyo huduma haitakufa. Sasa nisikilize vizuri. Nimezungumza kwa habari ya hiyo milango miwili ambao watatu ni wa Mungu. Nataka nizungumzie, anasema haukufunuliwa na damu wala mwili, au Biblia zingine zimesema nyama. Si damu na nyama au damu na mwili vilivyokufunulia hivi. Anapozungumza kwa habari ya damu, anazungumzia nini? Nimekuambia namba moja tutazungumzia damu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwepo kwenye seminar Full Stop utanielewa sana. Na kama unanisikiliza live au kwa YouTube haukuwepo, nenda kwenye seminar Full Stop siku ya kwanza na ya pili, nimezungumza sana kuhusiana na damu. Damu inaweza ikaleta ufunuo kwenye maisha ya mtu, na huyo mtu akaishi sawasawa na damu inavyotaka, sio sawasawa na yeye anavyotaka. Kumbuka title nimekwambia wewe utaishi au wewe unaishi sawasawa na ufunuo ulionao. Sasa damu ina nguvu ya kutengeneza mfumo wa maisha yako. Ndio maana kiuhalisia utagundua kuna watu ambao kwenye koo zao, kuanzia baba wa babu kuja babu kuja babako, unaweza ukashangaa watu wengine wanafanya kazi za aina moja. Unaweza ukashangaa kwenye kaukoo ni wahasibu, ni wahasibu, ni wahasibu, ni wahasibu, ni wahasibu. Kitu ambacho kinatokea, kuna DNA ambazo zinapita kutoka kwenye uzao mmoja mpaka uzao mwingine, na huyo mtu akijaribu kufanya kitu kingine kinashindikanika. Kuna watu wengine unakuta kwao ni manesi tu. Na hata unajua zamani nilikuwaga sijajua kama kuna wanaume ambao ni manesi. Wapo. Zamani nilikuwaga nafikiri nesi ni lazima awe mdada. Kwa hiyo unaweza kukuta kama mnaishi kwa ufunuo kupitia damu, hata uzaliwe mkaka, hata ufanye vipi, automatically tu utashangaa unaangukia kwenye unesi. Na kama kwenu maisha yenu waga ni yanaenda alafu yanashuka chini, ukoo mzima ndivyo mtakavyokuwa, na wewe utaenda alafu utashuka chini. Kwa nini? Kwa sababu kuna ufunuo ambao unakupangia hayo maisha, na chanzo chake ni damu. Kwa sababu damu ndio unayoipokea kutoka kwa nani? Kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye semina tuliweka full stop. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipokuwa anazungumza akasema hukufunuliwa na damu, alikuwa anamaanisha kwamba kuna vitu kwenye maisha unaweza ukawa unavipitia au unavifanya, na chanzo cha hivyo vitu ni damu. Yanawezekana kwenye maisha yako una struggle na afya, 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 lakini chanzo unachokipitia au tatizo unalolipitia sio wewe wa kwanza, kwenu wamelipitia sana hilo tatizo. Kuna watu kwao HIV imepiga kila familia. Kwenye kipindi cha semina kuna dada mmoja alikuja akaniambia, mtumishi naomba uniombee. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia naomba uniombee, ninaogopa nisije nikafa na HIV. Kwao wako 6, 4 wote wamekufa na HIV, wamebaki wawili. Huwezi ukasema ni bahati mbaya. Manake wanaishi sawa sawa na ule ufunuo, damu. Kama ni eneo la kazi au ni biashara, na hiyo biashara unayoifanya chanzo chake au ufunuo wake, siri ya kuanza kwake ni kwa sababu ya damu, ni kwa sababu hicho kitu kiko kwenu. Omba sana malango ya kuzimu yasiinuke kinyume na wewe, kwa sababu Yesu amesema ni eneo moja tu ambao malango ya kuzimu hayatayashinda.
Lakini chochote ambacho chanzo chake ni damu ni rahisi sana. Ndio maana ukiona baba ni mchungaji, alafu kwa sababu anapenda uchungaji, anapenda watoto wake watumikie, anawarekruti watoto, anawarekruti watoto, anawaingiza kwenye uchungaji. Angalia maisha yao kwenye ule uchungaji. Angalia makanisa yao yanavyoenda. Milango ya kuzimu ikiinuka inapiga. Haijui kushindwa kwenye ufunuo wa namna hiyo. Kama kazi iliyopo chanzo chake ni ufunuo uliotoka kwenye damu, angalia. Utakuta mtu anaenda, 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 alafu inafika sehemu anaacha, anafukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu asili ya huo ufunuo, asili ya hayo maisha, asili ya hiyo karia, asili ya hiyo biashara, chanzo chake, ufunuo wake ulipoupata, yamkini hata haujui, lakini chanzo cha hicho kitu wala sio wewe. Chanzo cha hicho kitu kuna damu. Ni kitu ambacho kipo kwenye ukoo. Lakini kitu cha pili au mlango wa pili anazungumzia, anasema mwili au nyama. Cha kwanza hicho unaweza ukashangaa tu umeingia hujijui. Lakini cha pili, nyama au mwili, mara nyingi mazingira huwa yanapelekea mtu kufanya kitu ambacho hata hakipendi. Ndio maana leo hii kuna watu wengi wako kazini, lakini sababu ya wao kwenda kazini ni kwa sababu ya mshahara. Ukiwapa option ya kuwalipa mshahara wakae nyumbani, hawaendi kazini. They don't like it at all. Lakini pressure ya maisha imewasukumia huko. Wamesoma, na kuna wengine kabisa wanafanya kazi ambazo hawajazisomea. Sasa hivi ni kawaida sana kumkuta engineer ni chef. Ni kawaida sana. Nini ambacho kimempeleka huko? Mazingira. Kwa sababu ilikuwa inamlazimu, hawezi kukaa bila kula. Na opportunity inatokea, anaona ni bora aende kuliko akakaa hivyo hivyo. Malango ya kuzimu yanapoinuka yakaanza kupingana na huyu mtu, ni ngumu sana huyu mtu kusustain akiwa kwenye hilo eneo. Ndio maana ukikuta nyinyi wote ni wahasibu, lakini kuna mhasibu ambaye source ya kukaa kwenye huo uhasibu ni Mungu aliye hai, alimpa huo ufunuo ndo alichomuitia kufanya. Na wewe uliyekaa kwenye hiyo nafasi, sababu ya kukaa kwako ni kwa sababu ya mazingira. Malango ya kuzimu yakiinuka, wewe unaondoka, yeye anabaki. Ndio maana unakuta kuna watu aina moja ya biashara inafanywa, uchumi unapiga, kuna wengine wanafunga, wengine wanabaki, si ndio? Tofauti ni nini? Tofauti sio kile mnachokifanya. Tofauti ni ufunuo uliokupelekea wewe kukifanya unachokifanya. Na wakati mwingine sio jambo rahisi. Unaweza ukakaa sehemu ukajua kabisa hapa nipokaa nimekosea, lakini unatokaje? Ndio maana hauwezi ukashindana na aliyepata ufunuo wa Mungu na ukashinda. Kuna watu wengine nawaangaliaga wanashindana kwenye mainternet kuwasema watumishi wa Mungu, lakini waga najua mwisho wa hii vita watumishi wale wanashinda. Kwa sababu ukiangalia asili ya wale watumishi hawajajiita, sio kwamba walikuwa wanapenda, ni kwa sababu wameitwa. Na wameshakuwa na confidence kwamba malango ya kuzimu hayatawashinda. Naanza kukupa ka assignment cha kujichunguza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya blood najua tumefanya kwa sehemu kubwa kwenye seminar. Kwa habari ya pressure, kwa habari ya mwili.
Wakati mwingine waga naomba Mungu atusaidie wazazi. Wazazi anapenda kuwa engineer na hakuwahi kuwa engineer, anaanza kumwandaa mtoto kuwa engineer. Na hatafuti Mungu alichokiweka ndani ya mtoto. Kitu anachokifanya ni kuhakikisha lile alilonalo leye lifanikiwe kwa mtoto. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Anaposema mlee mtoto katika njia impasayo, manake kuna njia impasayo mtoto, sio wewe. Usimlee kwenye njia yako, tafuta njia impasayo mtoto. Kwenye yule mtoto kuna njia gani? Ukisha ijua ile njia, mpitishe mtoto apite kwenye ile njia. Akipita hata iacha wala hata isahau. Ulipo ni matokeo ya ufunuo upi? Kuna watu unafika sehemu wamekaa muda mrefu wamechoka, alafu anakuambia ni mtumishi, wewe niombee tu chochote kitakachotokea mbele yangu. Yaani mlango wowote utakaotokea, mimi nilimradi tu niwe napata nauli, nimechoka. Ni sawa, unaweza ukaingia huko, lakini kitu cha msingi unachotakiwa kuomba, malango ya kuzimu yasipambane na wewe. Maana yakiinuka hautaweza stahimili. Hautaweza kustahimili. Ili uweze kustahimili, lazima uwe una ufunuo unaotoka kwa Mungu. Listen to me. Ukiwa na assurance ulipo au unachokifanya, source yake ni Mungu, you become comfortable. Unajua hata wanaokuambia hautaweza, hauwacheki mbele, unageuka tu nyuma, unacheka kidogo afu unawaangalia. Because you know for sure kwamba sijafanya kwa sababu nataka tu kufanya, ila ninafanya kwa sababu Mungu ameniumba nikifanye hichi kitu. Ogopa sana mtu anayeufunua na ameingia kazini, wakitaka kumuondoa ana ujasiri wa kusema kabla sijaondoka hapa bosi utakuwa umeondoka wewe. Sasa wewe mwenye ufunuo wa damu. Mtu ambaye ndani yake ana ufunuo, ana wito, labda anafanya biashara, hata kama amefeli vipi, ndani yake anajua na anajiona ni tajiri. Mnaweza mkamcheka leo, mkamdharau leo, lakini subiri kesho mtampigia makofi. Ndio maana wakati mwingine waga tunawashauri sana watu, before you take a step, tafuta assurance kwanza. Before you take any step kwenye biashara, kabla hujaweka hela kwenye hiyo biashara, tafuta assurance kwanza. Mungu akikwambia niko pamoja na wewe, hakuna mwanadamu atakayekutisha kwenye hilo eneo. Leo hii tuna watu ambao hawana ujasiri wa kumwambia Mungu, Mungu wewe umeniweka kwenye hichi kiti, hakuna atakayenitoa. Wakikutengenezea tu skendo. Ukitaka kuomba hayo maombi kimoyo kina sina sita. Alafu sema Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Kwani shida kitu gani? Wakati umesema mapenzi yako yatimizwe, umeshaanza kuandaa application letter za kutosha. Unasubiri tu ukiona tangazo unaweka lile jina la kampuni pale. Kwa nini? Source of your revelation. Source of your revelation. Sikiliza. Shetani anaogopa watu wenye ufunuo sahihi, hata kama hawajaanza kufanya hicho kitu sahihi. Shetani akiona ufunuo ndani yako, anaanza kukuataki hata kabla huo ufunuo haujatimia. Ndio maana kuna watu wanasumbuliwa sana na nguvu za giza na hawajui. Anajiona mimi mapepo yananisumbua sumbua. You are a millionaire, they know.
Wanajua kabisa wakikuachia ukapita utakuwa tajiri na utaujaza ufalme wa Mungu. Kwa wanaanza kukubana toka huku chini. Kwa nini? Wakiangalia wanaona kuna ndoto ndani yako. Kwa shetani ndoto ni halisi kuliko uhalisia. Ndio maana yule binti akasema aliota amechomwa na mwiba. Walipochoma mwiba walimaliza. Wakati yeye anaiona ndoto, lakini ile ndoto ilikuwa ni tayari ni halisi. Ukiona mama mjamzito anaota amepata miscarriage, akishaota amepata miscarriage, akiamka shetani anakuwa ameshafanya yake, kinachosubiriwa ni manifestation tu. Dreams or vision kwa shetani ni halisi kuliko kitu cha kawaida. Ndio maana angalia habari ya Yusufu. Yusufu alianza kupata attacks kabla hajawa waziri. Alianza kupata attacks siku alipopata ndoto. Siku ya kwanza amepata ndoto. Na angalia ile ndoto ilitoka wapi? Source ya ndoto ilikuwa ni Mungu aliye. Akalala akaota miganda. Mganda mmoja umesimama, alafu miganda mingine yote imeinama. Miganda ilikuwa ni kama zile kuni zilizofungwa, imeinama. Akaenda akawasimulia ndugu zake, akawaelezea. Akawasimulia nini? Akawasimulia ndoto. Tena kuna kitu alichokisema nakipenda sana. Ngoja tuangalie kwenye Biblia. Fungua kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 8.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Angalia. Wakazidi kumchukia Yusufu. Sio kwa sababu ya cheo. Wakazidi kumchukia sababu ya ndoto yake na maneno yake. Kwa alianza kupata attacks sio kwa sababu amepata cheo, kwa sababu ana ufunuo sahihi. So mtu aliye na ufunuo unaotoka kwa Mungu, kitu cha kwanza unachotakiwa kufahamu, ina attract enemy. Inavuta maadui. Ndugu zake akamwambia aha, na wakamchukia sababu ya ndoto zake na maneno yake. Ukiwa na maono sahihi hata sasa hivi, kabla haujafika unakotaka kufika, attacks zitaanza kuja. Petro akamwambia, sikiliza, malango ya kuzimu hayatalishinda. Mungu akiweka maono ndani yako, anajua kuzimu itasimama kupigana na wewe. Assurance anayotupa kwamba as long as hayo maono ni ya kwangu, as long as huo ufunuo ni wa kwangu, kitu kimoja na kuhakikishia, hawatashinda. Changamoto tulionao kama kanisa, tunafikiri Yesu alisema hawatashindana. Hata ukiwa na kitu sahihi cha Mungu, mapigano ni sehemu ya maisha yako. Sijui kama umeelewa. Hata Mungu amtume malaika yake akwambie fungua biashara ya hoteli, nitakuwa pamoja na wewe toka ukamilifu mpaka ukamilifu wa dahari. Ukifungua hoteli siku ya kwanza mpaka ya saba ukikosa wateja, haimaanishi umeshindwa. Vumilia, pambana, maana ushindi ni wa kwako. Na ukitaka kujua watu wenye ufunuo unaotoka kwa Mungu Baba, they never quit. They never quit. Yaani unaweza ukamuuliza, sasa wewe mbona unapambana na hichi, si ungeenda kufanya kitu kingine? Anakuambia, siku inakuja, ni usiku lakini asubuhi inakuja.
Na rafiki yetu mmoja alifungua sehemu kanisa. Alipofungua kanisa akapambana miezi miwili, nikashangaa hilo kanisa halipo. Siku moja nikakutana naye, nikamuuliza, "Ise, vipi? Mbona siku hizi pale haupo?" Akaniambia, "Da, aise, nimepambana sana, nimeona aise, bwana niendelee na issue zangu zingine." Nikakutana na mwanae mmoja akawa na masikitiko, ameumia. Nikamwambia nini? Akaniambia ni siweza kuamini namna ambapo shetani amelipiga kanisa. Ikabidi nikae nimfundishe. Nikamwambia hakuna sehemu malango ya kuzimu yanaweza kulishinda kanisa, ila kanisa limeanza kwa msingi ups. Source ipi? Mtumishi aliyeitwa haachi kuhudumu. Hata ifike atamhubiria mkewe na mtoto wake, lakini hakuiti. Kwa sababu hakuna maisha nje ya huduma. Tafuta wafanyabiashara wenye wito, hawaachi wanachokifanya. Haijalishi mazingira yanaobana kiasi gani, utaona namna wanavyong'ang'ana. Ukijiona wewe leo unauza samaki, kesho umeuza parachichi, kesho kutwa umeuza mahindi, kaa tafuta chanzo cha ufunuo wako ni nini, kuliko katumia muda mwingi kutafuta tafuta kwa kufanya. Kwa sababu sikiliza, the more unapofanya kikiharibika, moyo wako unaumia, uhusiano wako na Mungu unaharibika. Ndio maana wakati mwingine ni bora ukae ulipe gharama. Mwambie Mungu, unataka nifanye nini? Tumia gharama kubwa kutafuta chanzo, na Mungu akisema fanya hili, utapita na utafanikiwa. Yesu akamwambia, sikiliza, juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu, juu ya biashara hii, juu ya kazi hii, nitajenga kanisa langu, na milango ya kuzimu kwa mtu wa namna hii hawezi akashindwa. Haiwezekaniki. Haiwezekaniki. Na nisikilize, ndio maana ukishakuwa na ufunuo wa Mungu juu ya biashara, unajua kabisa ili kaleta Bwana. Sikiliza, hata kupata mtaji sio rahisi. Kawaulize wenye wazo sahihi la Mungu. Maana shetani akishajua anaenda kubana sehemu ya mtaji. Wenzako wanachukua mikopo kirahisi na wana dhamana na wewe unayo, lakini unashangaa kwako unasuasua. Kwa nini anashindana? Kwa sababu ana uhakika atashindwa. Lakini wacha akubane ili uache. Yusufu akaota ndoto. Alafu ndugu zake wakaanza kuipinga ndoto, sio kumpinga Yusufu. Na kuna mstari mwingine anasema mlango wa 37 mstari wa 20. Ona ndugu zake wanachosema, wanasema haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tukasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Tumuue Yusufu tumtupe kwenye birika, baba akituuliza tutamwambia kuna mnyama amekula, amemla. Alafu kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Manake hawana shida na Yusufu, wana shida na ndoto. Ufunuo unaotoka kwa Mungu ndio ufunuo unaowindwa sana. Siku zote ukiona watu wanakupinga sana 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 sana, anza kujua unachokifanya ndio kitu sahihi. Ogopa sana ukafanya kitu na umefanya kitu kinaendaga tu. Yaani kinaenda tu, yaani hakinaga vikwazo. Maanake hata shetani akikuangalia, hii si ngoma yetu, iache iende. Cha kimungu kinakuwa na changamoto, na changamoto kubwa hapo, watu wengi wa kimungu wakikutana na hizo changamoto wanafikiri wako kwenye wrong direction. Wanaanza kufikiria kuacha wanachokifanya. Umesikia watu walikuwa wanakuambia, wanasema walikuwa wanataka kuacha kazi, alafu wakaja nikamwambia hapo hapo kuna kuinuka kwako. Waulize kilichokuwa kinatokea kwenye hiyo kazi. Na waulize baada ya kuambia hivyo walijisikiaje, walinipenda, walinichukia? Kwa sababu wakati mwingine mtu anakuja kwa mtumishi lakini ana majibu yake. Anakuja kuambia mtumishi, mimi sijui yani kazi ilipofikia. Yaani nataka tu Mungu aniambie nifanye nini, niache au nisiache. Lakini ndani yake kumbe alishasema naacha.
Alafu unafika pale kwa mtumishi anakuambia usiache, utaongezwa cheo. Na bosi yupi ninayemjua mimi? Hivi unafikiri mimi nafanya kazi madhabahuni kama wewe? Hivi unamjua bosi wangu? Unamjua Chiku wewe? Nisikilize. Muulize yoyote, awe ni mfanyabiashara mkubwa, awe ni mtumishi mkubwa, muulize yote aliyefanikiwa. Muulize njia yake kabla hujasherehekea mafanikio yake. Atakueleza changamoto alizozipitia na akashinda. Usitoroke kabla ya graduation yako.
Amina.
Pambana mpaka umalize mitihani yako.
Hey, sasa.
Kwa sababu mtihani mmoja ndivyo unavyozidi kukupeleka kwenye graduation yako.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka wakati tunaanza huduma watu walikuwa wanatupa miezi mitatu. Naambia miezi mitatu tu nyinyi. Unapewa mwaka. Kama kuna vitu ambavyo sijawahi kuombea ni hivyo. Ukiniataki sipambani na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mimi ni bora uniataki uniambie nimeoa mke sio sahihi, umezaa mtoto ambaye sio sahihi, nitaenda kuomba. Lakini ukiniambia juu ya huduma, nina uhakika nimekaa, tena sio kwamba nilipenda. Ningekuwa nafanya kingine. Nimekaa kwa sababu ya sauti niliyoamua kuitii pamoja na ugumu wote. Ninajua hakuna. Kwa hiyo ukija na kuona moja, sio sema malango, mimi nakuona moja la kamlango. Ukija unanisema aka kamlango aka katashindwa tu muda si mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo unavyotakiwa kuwa. Ukiona Mungu amekupa kitu na una uhakika alichokupa ni Mungu, usipambane na watu hata siku moja. Mzee katupa ushuhuda mzuri, kasema akachukua huyo mtu akamweka kwenye bahasha, akamweka na sadaka, akamleta madhabahuni. Unachokifanya chanzo chake ni nini? Be very careful. Kwa sababu Yusufu alikuwa na ndoto iliyotoka kwa Mungu. Kuna ndoto zisizotoka kwa Mungu na ni ndoto. Ndio maana usije ukajaribu ukafanya maamuzi yako makubwa kwenye maisha yako sababu ya ndoto moja. Sijui kama umenielewa. Usije ukafanya maamuzi makubwa kwenye maisha yako sababu ya ndoto moja uliyoiota. Mwili unaweza kukuletea ndoto. Mwili unaweza kukuletea ndoto. Umefanya masazi yako, umemaliza, umetafuta kazi muda mrefu, haujapata. Kwa sababu ni kitu ambacho kinazunguka kwenye akili yako, unaweza ukaota. Unaweza ukaota juu ya jambo. Damu inaweza kukuletea ndoto. Kama unafikiria kutanganya, kaulize waganga wa kienyeji, watakwambia. Na wao waga wanasikia wito kwenye ndoto. Babu yake anamjia kwenye ndoto afu anamwambia cha kufanya. Kwa even the bloodline inaweza ikaleta ndoto kwenye maisha yako. Ndoto moja isikufanye ukafanya maamuzi. Waga nashangaa sana. Mtu anakuambia nikaota hivi na hivi, kesho yake nikaona kutii ni bora kuliko dhabihu, nikaandika barua ya kuresign. We. Nimeota yule boyfriend amefanya hivi na hivi. Yaani nimeamka tu asubuhi nimemtumia hii, hiyo message ilienda na ikawa delivered. Don't make serious decision sababu ya ndoto uliyoiota. Hakikisha unaipambanua hiyo ndoto. Je, lango lake ni Mungu aliye hai? Ukifanya maamuzi ya ufunuo usio sahihi, maisha yanakuwa magumu sana sana. Na umshukuru sana Mungu kama milango ya kuzimu haitapambana na wewe. Maana ikipambana na wewe itashinda. Lakini ukiwa na ufunuo sahihi wa maisha yako, hakuna nguvu ya giza yoyote itakayoweza kukutoa kwenye huo ufunuo sahihi ambao Mungu ameuleta kwenye maisha yako.
Mgeukie jirani yako muulize. Alafu usisubiri ya kujibu, muulize hivi. Muulize, unachokifanya kati ya hivi vitu vitatu, we chanzo chake ni kipi? Msipeane majibu, hali inaweza ikabadilika. Simama hapo ulipo. Ukiona umelisikia neno la Mungu limekuja kwenye maisha yako, jua kuna direction Mungu anakupa. Wakati mwingine Mungu anakupa warning. Wakati mwingine Mungu ana confirm. Sasa unapomaliza kusikiza neno lolote ambalo limetoka kwa Mungu, unatakiwa kujiuliza ndani yako, Mungu anasema nini juu ya hili? Mungu anasema nini juu ya neno hili? Kwangu mimi linamaanisha nini? Kuna wengine mmeacha vitu ambavyo Mungu aliwaitia kuvifanya. Kwa nini? Kwa sababu haviendi kwa spidi mnayoitaka. Kwa sababu mlifanya mara ya kwanza, ukafanya mara ya pili, vikagoma, ukaachana navyo. Na ukashangaa baada ya kuacha unajaribu vingine haviendi, na ndani yako kichwani kwako kwenye ndoto kinakuja tu hicho kitu. Lazima ujiulize mara mbili mara tatu, kwa nini? Kuna wengine unang'ang'ana na kitu ndani yako, moyoni mwako unasikia kabisa no, ila unakufa na tai shingoni. As long as ameliachilia neno lake, Mungu ataenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Mungu ataenda kukusaidia kwenye biashara, kwenye chochote. Mungu ataenda kukusaidia hata kwenye kazi. Ninakumbuka nilikuwa naongea na mtu mmoja, alikuwa na nafasi pale kwenye soko la Kariakoo, na hiyo nafasi though hakikuwa cheo kikubwa, lakini kilikuwa kinampa muda mwingi wa kuomba, kilikuwa kinampa muda mwingi wa kukutana na watu tofauti tofauti. Alafu ikatokea position ya juu. Kwa akaja tuombe, anataka kuapply kwenye ile position. Nilifurahi sana kusikia hiyo position kwa sababu mimi naamini kwenye growth, ninaamini kwenye prosperity. Lakini tulipoomba, Roho Mtakatifu akaniambia anapoenda, anapotaka kuapply, akiapply atapapata, lakini hataifurahia hiyo kazi. Kitu cha pili, hatakaa muda mrefu kwenye hiyo kazi. Lakini hiyo position ilikuwa na mshahara karibu mara mbili zaidi ya ile ilikuwepo. Kwa uaminifu nikamwambia ukiapply hii utapata, lakini ninaona kuna hizi changamoto mbili. Najua bahati mbaya sana waga nikiongea hivi vitu waga naongea tu kwa utaratibu. Ni tofauti na MOCKY. MOCKY anaweza kuambia ukome, acha, usijaribu. Kwa nikamwambia vile, nikamwambia so naona hizi changamoto. Kwa hiyo ukiapply utapata, lakini hivi vitu viwili vitatokea, so think about it. Akaniambia sawa. Kwa hiyo nikamwachia, akatoka pale ka apply. Alivyo apply kapata. Kupata kaja na sadaka na shukrani. Mtumishi wa Mungu, nikapokea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua chochote tusichokuambia na kikatokea, damu yako iko juu yetu. Chochote tukikuelekeza usipokifanya, damu yako haiko. Basi akakaa, alipopanda kile cheo, ikakaa muda kidogo, cheo cha juu yake Huyo mtu akapata stroke, kwa hiyo akakaimu. Kwa akaongezeka ndani ya miezi mitatu, akaongezeka akakaa tena pale. Akaja akanisimulia, na anaposimulia anafurahia, ni kama mtumishi, mbona ulisema? Yaani mtu anataka kutucommunicate. Kwa hiyo tukamshukuru Mungu. Kwenye ile nafasi kuna vitu yule mtu aliyepata stroke alivifanya visivyo sahihi. Kwa akaingia akafanya majukumu yake kule, wakapita watu wa ukaguzi, wakagundua kuna vitu haviko sawa. Wakamuondoa kwenye nafasi ya kazi ili wafanye upelelezi. Kwa akawa nje karibu kwa miezi 4 wanafanya uchunguzi. Baada ya uchunguzi wakajiaminisha kwamba na yeye kuna vitu ambavyo ameshiriki, wakamtimua kazini. Nisikilize, sio kila kizuri kinatoka kwa Mungu. Sio kila kizuri kinatoka kwa Mungu, na sio kila kichungu kinatoka kwa shetani. Usichanganyikiwe na uzuri, tafuta muda wa kujua kama kwenye hili huu ufunuo unatoka kwa Baba. Tukiwa Victoria nilihangaika sana na mwanangu mmoja kwa habari ya ndoa. Namwambia, mwanangu, unakoenda siko, this is danger. Na physically ukimwangalia huyo kaka hakuna sababu. Tukabishana pale, nikajaribu kumuelezea nikashindwa. Akaenda. Akakaa, akarudi. Nini? Sasa hivi tunaomba maombi ya rehema. Kwa sababu kisha unganishwa na Mungu mwanadamu hawezi. Go we pray. Anapigwa, anakuja, tunamwombea toba, tunamwombea mume wake, hiyo roho ya kipigo iishe, anarudi nyumbani. Na ukija kweli ndio tunachokifanya. Nakushauri mimi, unaenda kwa John pale, nakushauri unakuja kwa MOCKY, tunakuombea, unaenda. Tufanye nini sasa? Kwa kuna vitu vingine ni vizuri sana, and yet pamoja na uzuri ni damu ndio iliyofunua. Wakati mwingine pamoja na huo uzuri ni mwili ndio uliofunua. Funika macho yako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu neno lako ni taa ya miguu yetu. Asante kwa sababu neno lako linatuongoza. Asante kwa sababu neno lako linatufanya tusifanye visivyo sahihi. Asante kwa sababu ninaamini siku ya leo kuna watu umezungumza nao. Siku ya leo kuna watu wametiwa moyo na changamoto wanazozipitia. Lakini siku ya leo Mungu, kuna watu umewaalert kwamba njia wanayopita sio sahihi. Asante Bwana kwa sababu kuna wengine umewafundisha kwamba pamoja na changamoto wanazozipitia, ila malango ya kuzimu hayawezi kuwaondoa wala hayawezi kushinda. Ninaweka kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, ni kiongozi na ni msaidizi, ukatusaidie kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa sababu Mungu utahusika kuwasaidia, utahusika kuwasaidia, utahusika kuwasaidia kwenye kila eneo la maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini. Amen.